Wapenzi waandishi wa habari, nawakaribisha sana hapa mbele yenu. Niko na kwanza mimi mwenyewe binafsi naitwa Asha Baraka, ukipenda niite mama mlezi wa wana, ni kiongozi mwandamizi, naweza nikasema mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Twanga Pepeta Entertainment ambayo inamiliki bendi ya Twanga Pepeta. Na hapa mbele yenu niko na wanamuziki wa Twanga Pepeta ambao wamekaa katika muda mrefu sana ndani ya bendi na wametunga tungo nyingi ndani ya bendi ya Twanga Pepeta. Kikubwa zaidi tumeamua kuongea na waandishi wa habari ni kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kama ilivyo kawaida yetu sisi Watanzania wote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha au atatufikisha ile 9 Desemba. Lakini kabla ya 9 Desemba, yani kesho tarehe 8 ambayo ni mkesha wa 9 Desemba, tumeamua tuwaandalie kitu Watanzania wote kwa ujumla. Hususan hasa wale wanaopenda mziki wa dansi na wasiopenda mziki wa dansi, tunataka wote waje waangalie kazi yetu ndani ya kipindi ambacho tumefanya kazi kipindi hichi cha uhuru wa nchi yetu, toka tumepata uhuru mpaka sasa hivi tunafikisha miaka 60. Twanga Pepeta na miaka zaidi ya 22 toka imeanzishwa. Kwa hiyo ni muda mrefu sana na tumekuwa tumefanya kazi nyingi tofauti tofauti na tuna albamu karibuni 15. Kwa hiyo tunawaalika mashabiki wetu waweze kuja kesho, tumewaandalia kitu kikubwa sana katika ukumbi wa Gwambina, zamani TTC Club. Ule ukumbi uko kisasa zaidi sasa hivi. Mvua iwepo isiwepo mvua, hutoloana. Kwa hiyo tunataka mashabiki waje, wapenzi wa Twanga Pepeta waje na watu waje kuangalia kazi zetu. Tutaonyesha zile kazi zetu za ndani ya kipindi cha Twanga Pepeta, ndani ya kipindi cha miaka 20 na sasa tutaonyesha nyimbo za zamani na nyimbo mpya, na tutatoa nafasi ya wadau wetu kuelekea, kwa sababu kila mtu anatakiwa aonyeshe kazi yake ndani ya kipindi cha hichi cha uhuru kafanya nini. Na hii naifanya kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alisema kila mtu aliyofanya kazi yake kubwa katika kipindi hichi cha uhuru aonyeshe nini kafanya. Sasa mimi katika kipindi hichi cha uhuru wa nchi yetu nikishirikiana na wasanii wangu hapa wa Kongo, tunataka tuwaonyeshe watu ndani ya kipindi hichi cha miaka 60 ya uhuru, sisi tuna miaka zaidi ya 20, tunaonyesha nini? Kwa hiyo tutaonyesha tungo zetu za zamani na tungo zetu mpya, na tutatoa nafasi kwa mashabiki waangalie ni nini turekebishe na tuende vipi ili bendi hii iendelee kusonga mbele au muziki wa dansi uendelee kusonga mbele na uendelee kusikika. Yangu ni hayo, lakini niko na wafanyaji kazi wenyewe ambao wametunga. Hao ni baadhi tu ya wanamuziki, wengine mmewakuta wako chini pale, ambao wametunga nyimbo nyingi ndani ya bendi na wengine ni marepa na ni watunzi. Huku kushoto wangu yuko Halidi Chokora, ni repa na ni mtunzi. Na Ali Choki Kingunge mnamfahamu, ni msanii mkongwe wa siku nyingi, ametunga nyimbo nyingi ndani ya Twanga Pepeta na Msafiri Diouf. Ametunga naye nyimbo nyingi na ni repa wa Twanga Pepeta. Wao wako hapa na kila mtu ataelezea. Na pia nitaleta wanamuziki ambao ni chipukizi, nao wataelezea nyimbo zao wametunga, na kama hawakuja wako chini pale, mtaona kesho nini wamefanya. Kwa hiyo hili ndio lengo la kufanya tamasha letu la kesho ambalo tunaliita kwa jina la Listening Party kuelekea miaka 60 ya uhuru 9 Desemba katika ukumbi wa TTC Club Gwambina Lounge.
Mimi naitwa Halidi Chokora Chuma, nywele ngumu and Matar nambari 1 Tanzania, na natokea bendi ya kutwanga na kupepeta. Ni kwamba mashabiki wa muziki wa dansi tunawakaribisha sana pale ndani ya Gwambina Lounge kuelekea miaka 60 ya uhuru kama alivyoongea mwenyekiti wetu mama yetu Asha Baraka. Tunasema kwamba Mama Samia amesema kwamba ndani ya miaka 60 uonyeshe umefanya nini. Kwa hiyo Twanga Pepeta hiyo siku ya Jumatano tarehe 8 tunafanya listening party kubwa sana. Kuna nyimbo tatu tunawatambulishia mashabiki wetu. Kwa mara ya kwanza waje wasikilize, waje waone na waje waone good performance ya kutoka Twanga Pepeta. Sasa hivi Twanga Pepeta ndio bendi Namba moja Tanzania. Kwa hiyo uje uangalie mambo mazuri kabisa kutoka Twanga Pepeta Original Sugu, kisima cha burudani, hakuna kama Twanga. Mambo ni mengi mazuri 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 mno, ikiwemo kama hata kama ni muuni, hata kama anadanga, hata kama tuko wengi, hata kama ni playboy, sijali maneno yenu, minachojua ananipenda. Uje uenjoy.
Ya, naitwa Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, mzee wa majina mengi. Kwa kweli tunataka tuwaambie washabiki pamoja na wanahabari vile vile na watu wa sehemu mbalimbali tofauti kuelekea katika miaka 60 ya uhuru. Basi tumewatayarishia hiki kitu kama alivyosema mwenyekiti wetu. Tumewatayarishia hii listening party ya nyimbo zetu tatu, wimbo wa Chokoraa, wimbo wa Joshua na wimbo wa Kwangu Mimi utausikia hapo kesho. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Vile vile ukiachana na hizi nyimbo tatu, lakini tutawapigia na nyimbo za nyuma ili kuweza watu kujua kwamba je, Twanga kama Twanga bado iko vile vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine sasa hivi wameshikwa na shughuli nyingi, lakini kesho ni siku maalum kabisa kwa ajili yao, ili waje pale wasikilize, na vile vile kutakuwa na muda ambao wa kuongea kati ya wanamuziki na washabiki. Washabiki tutaongea nao, tutafanya nao, yani watatoa maoni yao ili tuweze kuelekea katika mfumo mzuri ambao wao wenyewe wanahitaji, kwa sababu kuna kauli inasema kwamba mteja ni mfalme. Kwa hiyo kama ufalme wake kesho akija nao pale, ili sisi tumsikilize, ili tuweze kurekebisha pale ambapo hapako vizuri, tuweze kuweka sawa pale ambapo pako vizuri, atuelezee na sisi kama viko vizuri. Kwa hiyo jambo kama hilo ni zuri. Utakuja pale utasikiliza wimbo wangu na kionjo chake ni kama hiki: tulie, kosa gani niambie, tulie, kosa gani niambie, kama ni lako au ni langu, tumalize tutulie. Kuna wenye mapenzi ya ugomvi, si mimi, sita mani shari na we.
We.
Naitwa Diof Lewandowski, makamu wa rais wa Twanga Pepeta International Sugu. Kama alivyoongea mwenyekiti wetu Mama Asha Baraka Iron Lady na ndugu yangu Alidi Chokora pamoja na kakaangu Ali Choki. Tumefanya kazi nafikiri miaka 22 ni mingi sana, na kila miaka inavyozidi kwenda, kama unavyoona utakaposikiliza album za Twanga Pepeta, kila miaka inavyozidi kwenda huwa kuna improvement. Nasema improvement ya kwamba albamu yetu ya mwisho hii ya Penzi Sigara Kali huwezi ukaifananisha na zile za nyuma. Yaani inamaanisha kwamba kila siku kuna improvement, kila siku huwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo naomba wapenzi wa muziki wa dansi na wapenzi wa Twanga Pepeta